Hello guys, karibuni katika channel yangu. Na leo naelekea benki, lakini I won't show you the process of how easy to open the bank account in America. And let's see if they can allow us. Tuangalie kama wanaweza wakaturuhusu, if they can allow us to record the video inside the bank. I don't think so, but let's see. Taangalia kama wanaweza kuturuhusu kurekodi ndani ya benki, tuangalie kwamba process gani watu wanafanya ili mradi wafungue bank account. Lakini kama hawaturuhusu, it's okay. If it's not, if that's if they're not going to give us a permission to record, so it's okay. Lakini tuangalie, tujifunze jinsi gani Marekani unaweza kufungua bank account. Na Marekani kuna benki nyingi tofauti tofauti, benki nyingi tofauti tofauti, lakini leo tukaangalie hii benki moja. Tutaenda kuangalia hapo hapo jina wanafunguaje, maana Tanzania sometimes sijajua yani process zake inategemea, maana kuna watu wengine wanalalamika process ndefu hivi na hivi, lakini tuangalie tucompare process gani ambayo ni rahisi kati ya Tanzania au East Africa na Marekani. Tuangalie process gani ambayo ni the easier way between Tanzania or America. Kwa hiyo let's go. Let's go. Tuende hapo tukaangalia nafunguaje bank account. Hii ni tunaenda Bank of America. Kwa hiyo tuangalie process, lakini sidhani kama wataniruhusu kurekodi jamani. Sidhani. Sawa kweli ni Marekani, lakini sidhani kama wanaturuhusu kurekodi kila sehemu. I don't think so. Kwa hiyo wacha tuende, lakini tukaangalie process gani, maana pale pia kuna ulinzi kama kawaida, benki yoyote kuna lazima kuwe kuna ulinzi. Kwa hiyo tuende tukaangalie. Nimekuja na kitambulisho changu tu. Kitambulisho na hisi hapa nataki, sijajua, nitaenda kuuliza afu nitawaambia vitu gani wanahitaji na kitu gani ambacho kinachotakiwa ili mradi ufungue bank account. Kwa hiyo nahisi kitambulisho ambacho nimebring na nini zangu bas, na pesa ambazo zipo kwenye makaratasi, so pesa za mkononi zipo kwenye makaratasi. Kwa hiyo twende tukaangalie pesa tulizozie hizi zipo kwenye makaratasi na kitambulisho. Let's go. Wow. Morning. Wow. It's okay.
You stop.
Okay. It's okay. Sometimes. Yeah, guys, vlogging is so hard sometimes because sometimes you vlog a place people they don't think it's allowed, but we're still doing it anyway because we are just oh my god, sometimes it can be challenging to be a vlogger in the world. You vlog places like sometimes people they don't they okay, it's okay. Yeah guys, I'm not comfortable vlogging here, but okay, give me a minute. Guys, I'm not comfortable vlogging here and I'm going to stop, but this is bank account. You see people here and we're going to see the process of how to open the bank account. Tunaenda kuangalia vlogging sio kitu rahisi jamani. Kwa mkiambiwa subscribe to subscribe, tujifunze jamani, kwa sababu kuvlog sio kitu rahisi kama mnavyofikiria, na kuna vlog kwenye bank account, na mimi ni mgeni katika nchi, sijajua sheria gani naruhusu na sheria gani haziruhusu, lakini anyway tunajitahidi kuvlog imradi mjifunze benki zinavyoonekana Marekani na hii Bank of America. Kwa hiyo tunaenda kufungua bank account, tuangalie vitu gani vinatakiwa na vitu gani havitakiwi. Kwa hiyo let's see. Na hapo unaweza kuna subiri, kuna sehemu za kusubiri, na hapo ni kuna kashia kwenda kuuliza. Okay guys, tumetoka hapo benki.
Na nataka niwaonyeshe process, nataka tuzungumze japo nime nini pale nilikuwa na record, lakini ilikuwa kidogo ni changamoto kwa sababu sio kila sehemu ni rahisi kurekodi guys, kama mnavyojua sio kirahisi. Ndio maana naambia please subscribe kwenye channel yangu ili mradi tuendelee kuelimishana, mnipe moyo na mimi niendelee kuwaletea information ambazo zitazowafaa watu ambao wanataka kuhamia Marekani au watu ambao wanataka kusafiri, kwa sababu hizi ni process ambao all over the place except Tanzania. This kind like the process zipo kila sehemu. Tanzania ndo tunakuwa tunaishi tofauti kidogo. Kwa hiyo ukitaka kusafiri ukienda hata Europe unakuta process ni hizi hizi zinafanana, Marekani ni hizi zinafanana. Kwa hiyo una vitu vingi vya kujifunza. Vitu nilivyojifunza hapa leo kwamba kitu cha kwanza unavyoingia hapa kwenye Bank of America ni hapo mbele. Hiyo ndo Bank of America. Umeona? Kwa hiyo kitu cha kujifunza pia, askari unamkuta pale nje. Askari ndugu zangu, huku ukuta askari ameshika bastola mkubwa ndugu wangu wa kukutisha. Umeona? Amkuta ameshika bastola kubwa la kukutisha, magobole yale, nafikiri anaenda vitani. Subiri nifunge mkanda wangu. Nafikiri anaenda vitani. Hamna. Unakuta askari ameshika tu wanavaa vile nini, vi hand pistol. They have a very very small gun. No, hivyo ndo vitu cha kwanza. Unaona? Askari mkuta tunashika labda bastola mkubwa labda wa kukutisha hapa. Kibastola cha kawaida tu kidogo kidogo. Alafu ukishaingia ndani, mazingira kama mlivyoyaona ndani vile, warekodia kidogo. Lakini vitu ambavyo wanavihitaji kufungua bank account ni vitu vichache. Wanahitaji uende na I think they need two form of IDs, right?
Correct.
Yeah, two form of ID. It can be your passport, can be whatever, like your green card for those who has a green card, social security card, ile social security au passport au green card kama wale ambao wana green card, au they just mention a lot of ID. I mean, I just forget the rest of them. But for me personally ilikuwa ni social security na green card ndio nilioenda nayo pale kufungua. After you open, I think, let me just try to remember the thing that I just wrote down, because kuna vitu nimeviandika ili mradi ku remember vitu gani ambavyo Marekani vinakuwa vinatofautiana na Tanzania kuhusiana na masuala ya benki. Umeona vitu gani ambavyo Marekani inatofautiana na Tanzania kuhusiana na masuala ya benki. Umeona? Lakini baada ya kufungua benki unajaza vitu vingi pale, na katika kitu ambacho unajaza, unajaza address yako unapoishi na nini, kwa sababu address in America is very important, and I don't know why in Tanzania we don't have address. Actually, we don't have address, but you can say we do, but I don't think so. Hatuna address kama huko, kila kitu kinafanyika na address. Everything you have to do, you do with address. So mara nyingi ukishafungua, baada ya kujaza address yako, hupewi kadi, haupewi ile kadi ya benki hapo hapo siku hiyo kama tunavyofanya Tanzania, labda unapewa benki yako kadi yako hapo hapo, unapewa ile benki, ile kadi inatumwa kwenye address ya nyumba yako unayoishi au makazi yako unayoishi, inakuwa inatumwa kwa njia ya email inatumwa. Kwa hiyo wewe hapa, mimi naondoka, nimefungua benki lakini sina kadi hapa. Kadi inatumwa baada ya siku 4, siku ngapi inatumwa. So the thing that I just learned, trying to see here, jamani, can you help me? I'm sorry, try to remember. Yeah, jaribu kukumbuka vitu ambavyo nimevimention ambavyo tofauti. Umeona? Pia kitu kingine, your app is everything here. You don't need to come to a bank for many issues. You don't need. Once you open the bank account in America, you can use your app almost for everything. Everything. You can use your app to just put the Your check in the bank, in the app. I mean, sijui niseme kwa Kiswahili tuelewane, kwa sababu tuelewane vizuri kwa watu ambao tunazungumza Kiswahili. Huku kitu kingine nilichojifunza, application ambayo unaifungua kwa kama Bank of America, ile application ambayo unaidownload ya benki inakuwa almost inakuwa ndo kila kitu chako. Huoni watu wengi wanakuja kwenye benki labda kutaka kuweka pesa au kutoa pesa. Yani application yako unaweza kuweka pesa kutumia application yako. Mfano mimi nimeona kitu ambacho sijakiona Tanzania, ndugu yangu, teknolojia huku kweli kubwa. Unaweza ukawa na cheki yako alafu ukawa unapiga picha ile check. Umeona? Wanaipiga picha, you take a picture of your check, that's all. Simple, you don't need to go to the bank. Hauhitaji kwenda benki kuweka pesa, hauhitaji kwenda ATM kuweka pesa. Na pia huku ATM pia unaweza kuweka pesa ATM. Huhitaji kwenda benki ndani mule ndani ya jengo kuweka. Kwa mara ya kwanza kama mimi labda ndo, au kwa mtu yoyote ambao mgeni labda mara ya kwanza unaweza ukaenda benki kufungua, labda ukaenda na cheki zako na nini kuweka. Lakini baada ya hapo unaweza kutoka nyumbani ukapiga picha cheki zako ukawa umeweka kwenye account, au ukaenda ATM with cash and you can put your money in the ATM. Unaweza ukaweka pesa zako ndani ya ATM, unahitaji kwenda. Siku moja labda nitaenda ATM kuwaonyesha jinsi gani unaweza ukaweka cash kwa kutumia ATM. Umeona? Hivyo ndo vitu unakuta pia benki hivyo kimya, kama vile haina watu wengi, purukushani nyingi hamna. Unaona? Hamna watu wengi, purukushani nyingi hamna benki. Najaribu kukumbuka hapa. I'm trying to remember everything that I wrote down, so tunaweza tukaelimishana, na hii ndo purpose ya video hii kubwa, ni kuelimishana, sio kwa ajili ya vitu vingine vyovyote, ni kwa ajili ya kuelimishana jinsi gani system zetu za Tanzania, East Africa zinatofautiana na huku, na vitu gani vizuri ambavyo tunaweza tukaviadapt au tukaviiga katika nchi zetu. Umeona? Alafu pia they didn't took my passport size pictures, like I thought they will do, but they didn't. So yeah, that's another thing I was just trying to remember. Jamani, mimi sikwenda kuhitaji passport size picture wala nini kufungua bank account. You don't need that. Once they have your IDs, you don't need your passport size picture. See, hauhitaji passport size picture kufungua bank account. Ukiwa na zile ID zako tu, social security au green card inatosha. Hahitaji passport size picture wala nini kufungua bank account. Umeona? Hivyo ndo vitu vingine. Lakini kitu kikubwa ambacho nilichokiona mimi, app bwana ipo very very fantastic. App ya benki za ya huku ulofungua hiyo, very easy. Very very easy to use. Na ipo ina vitu almost na kila kitu. Ukitaka kuweka pesa kwa kutumia cash na nini, na watu huko hawatumii sana cash mkononi, ujue hilo. Marekani people, they don't use cash, they use card most of the time. So in America you have to know that. Marekani watu hawatumii pesa mkononi, zile cash za makaratasi. Watu wengi wanatumia kadi kwa kila kitu. Kwa hiyo ukitaka kuweka pesa yako kwenye akaunti ni rahisi, unaweza ukatumia tu application yako nyumbani ukapiga picha nini zako, cheki zako au nini, ikawa check au kama una cash unaweza ukaenda ATM ukaweka pesa kwenye ATM bila kwenda benki. Hivyo ndio vitu vikubwa nimejifunza pale, na very kind, they are very kind. Umeona? Umeona, wapo very polite, wapo very kind, friendly, wapo very friendly. Umeona, kufungua bank account.
Even the cop is friendly.
Even the cops, yeah, even the cops was friendly. They are just smiling at you like, hey, morning. Like you come inside, you don't feel fear. No, sometimes this is the thing we need to change in Tanzania, especially in our banks. I don't know why, maybe hivi ni vitu ambavyo unahitaji kubadilisha Tanzania, na sijajua kwa sababu gani. Tanzania kidogo benki, najua sijui kwa sababu ni kwa sababu ya wizi labda. Sometimes unaweza usiblame sana, tusilalamike kwa sababu inawezekana pia wizi pia unasababisha benki zetu zinakuwa ukienda unakuwa una hofu. Kwanza askari anayelinda pale nje ya benki ana bastola mkubwa huo kama wa kwenda vitani. Umeona? Bastola mkubwa nafikiri wa kwenda vitani.
Which is inamfanya mtu mteja aanze kuwa na hofu kabla ya kuwa kwenda benki kwa ajili ya kuhuduma, na kuanza kwenda benki anahisi kama anaenda kituo cha polisi. Kwa hiyo inakuwa haipendezi. Huku unakuwa kopo askari ana kibastola kidogo tu, haina haja kuwa na mgobole mkubwa, kibastola kidogo ambacho kinakaa tu hapa kwenye kiuno basi. Umeona? Alafu ukija pale askari anakusalimia kwa kutabasamia, yani ni very polite. Umeona? Kwa hiyo unafanya service yako, unafanya mambo yako, unaingia ndani pale, hauna haja ya kusubiri ya masaa kwa masaa, dakika kadhaa tu unafungua kila kitu. Lakini ndio nakwambia kadi upewi hapo hapo, kadi itatumwa kwenye makazi yako kwa sababu una address na kila kitu. Na vitu vingi bwana, kusema kweli kuna vitu vingi. I don't know if it's just Bank of America, but maybe it's every bank. They don't give you your credit card.
Debit card.
Yeah, they don't give you a debit card or credit card on the spot.
No.
No. Hawakupi debit card au credit card hapo hapo. I don't think people, they understand this fact, like debit card and credit card in Tanzania. Okay, let me explain this in Swahili. Sijui niwaelezee what is debit card na what is nini ni debit card na nini ni credit card kwa Kiswahili. Debit card ni ile kadi ambayo Watanzania wengi tunakuwa tunazo, ambazo ni kama zile kadi unafungua labda benki ya NMB au CRDB, ambao unapewa inakuwa ina pesa ambayo wewe umeifanyia kazi, umeitolea jasho, umeweka pesa yako. Umeona? Ile inakuwa ni debit card. Lakini credit card ni ile kadi ambayo inakuwa ina pesa ambayo benki wenyewe wanakupa kiasi fulani cha pesa ambacho kama kinakuwa kimekopeshwa, lakini inakuwa kipo katika benki account. Umeona? Una uwezo wa kuitumia kwa kiasi fulani unachotaka, alafu baadaye kwa niaba ya kuja kulipa. Kwa hiyo inarahisisha maisha. Kwa mfano labda unataka ununue kitu fulani, unataka ununue furniture nyumbani, lakini huna pesa ambayo ya kununua furniture. Furniture labda inauzwa dola 500, lakini we huna dola 500 hapo mkononi, lakini una credit card ambayo ina dola 500, dola 1000. Unaweza ukanunua ile furniture alafu baadaye ukaanza kuilipa ile pesa ambayo umenunua. Kwa hiyo inakuwa kama pesa ambayo ipo kwenye benki, lakini inakuwa kama pesa uliyokopeshwa. Unaweza ukaitumia muda wowote, inakuwa kama pesa yako lakini ya kulipa. Kwa hiyo ndio credit card. Lakini pia hawakupi hapo credit card wala debit card kwa unapoenda kufungua benki. Ukishafungua kama debit card, I think it takes 4 days, right? I don't know. I don't remember.
The card always takes about 7 to 10 days to reach you.
Oh, 7 to 10 days. Yeah, now I remember. Inachukua siku 7 mpaka siku 10 mpaka wakutumie ile kadi yako ya benki ambayo ya kawaida ambayo umeweka pesa yako ambayo tunaita debit card. Inachukua siku 7 mpaka siku 10 ambazo ukitoa siku za wiki, za weekend, labda Jumamosi, Jumapili, siku za kazi wanakutumia. Kwa hiyo upewe benki yako kadi yako hapo hapo. Lakini credit card inachukua miezi 3 mpaka 4 utengeneze ule uhusiano na benki yako. If you got a good relationship and then they give you the credit card. Ukishatengeneza ile good relationship na benki yako, wanakupa hiyo credit card ambayo ni credit card ni very very important in Tanzania, in America. Although not many people like to use the credit card because it's very risky. Watu wengi hawapendi kutumia credit card kwa sababu ni very risky, inaweza ikakuchanganya ukadhani pesa ipo tu unatumia, lakini mwisho wa siku unahitaji kulipa. Kwa hiyo inakuwa ni kipengele. Natamani Tanzania pia tungekuwa na credit card. I wish that tungekuwa tuna credit card, lakini sijajua system zitakaaje mradi tuwe na credit card Tanzania, lakini ni system nzuri kuwa na credit card. Kwa hiyo kwa matatizo madogo madogo unaweza ukasolve kwa kutumia credit card bila kwenda kutaka mikopo hii ambayo siku hizi hata Tanzania naona kwenye habari kuna mikopo hii inaita kausha damu, sijui kausha damu. Wewe unahitaji kausha damu Marekani sijui na nini. Kwa hiyo ukiwa na ile credit card yako inakuwa ina pesa ambayo benki inakupa, imekukopesha, unaweza ukatumia kwa kitu chochote unachotaka. Umeona? Lakini baadaye unaanza kuilipa ile pesa baada ya kuitumia. Kama umetumia dola 300 kununua kitu, baadaye unafanya kazi unalipa kila mwezi kulipa ile dola 300 uliyotumia. Umeona? Kwa hiyo huhitaji kwenda sijui kuomba kausha damu, sijui kausha damu, mikopo kama hiyo. Kwa hiyo inarahisisha maisha kidogo na ni system nzuri, lakini sijui Tanzania itafanyaje kazi kama tukitaka kuanzisha hii system. I don't know how it's gonna work in Tanzania, but it's a very good system kuianzisha Tanzania kuwa na credit card. Umeona?
Kwa hiyo that's all about bank. I hope you understand a lot. Na hope umeelewa vitu vingi kuhusiana na bank Marekani. Na kama hii video ni nzuri, imekufaa, please consider kulike hii video. Umeona? Na pia kama umependa maudhui zangu katika channel yangu, please consider kusubscribe. Subscribe. Tunajitoa, tunaenda tunarekodi. Hatuna, unajua sometime tunapofanya hivi video kama hizi za kuelimisha na kunini masuala ya nchi tofauti tofauti, masuala ya kusafiri, sometime sio kila mtu anaweza kufanya na sio kila mtu anataka kufanya. Sasa watu wakishakuja huku Marekani na sio kila mtu anajisikia comfortable kufanya, kuonyesha vitu ambavyo he is going through. Umeona? Kwa hiyo tukifanya upendo wa kuonyesha maisha, labda sio kwa show off, ni kwa ajili ya kuelimisha, labda jinsi gani ya kufungua bank account Marekani, jinsi gani ya kufika Marekani, jinsi gani ya kutravel so Marekani, hata nchi zingine za Europe au nchi yoyote, jinsi gani ya kununua nyumba. Hivi tunaonyesha kwa ajili ya upendo, tunaelimisha, we just educate people. So it's not about showing off, it's just about education. So if you think this video is educated, I mean is good for you, please consider to like na pia kusubscribe. Please subscribe katika channel yangu ili mradi tuendelee kufundishana na kuelimishana na video kama hizi. So see you next time. I hope you understand a lot this video today, and see you next time. Bye bye. Mshana the Blacksmith. This is America. This is America, man. That's our hashtag. Bye bye.